Anataka kutusaulisha shetani ana kazi yake atakapate. Kwa hiyo unaweza ukaisoma aya leo mara umeisahau, kakusaulisha, umeambiwa jambo limekaa vizuri mara karibu. Kwa hiyo tunakumbushana, tumeambiwa tukumbushane. Matatizo ya ndoa minal mashakili allati tahuzu uqula nnasi wal mujtama. Matatizo ya ndoa ni katika matatizo ambayo yanagonga akili za watu na jamii kwa ujumla. Hili ni jambo liko wazi kabisa. Ukienda kwa maimamu kesi utazikuta, kwa watendaji, mahakamani, yani ni dunia nzima matatizo ya ndoa ni matatizo ambayo yanagonga akili za watu. Alafu si hilo tu, at-talaqu fi mujtamaatina arqamuhu mukhifa, talaka katika jamii zetu rekodi zake au hisabu zake zinatisha. Tunaachana sana kwa sababu ndogo tu, hayaji hivi hivi, la yati itibatan. Matatizo tunayopata katika ndoa zetu hayaji hivi hivi. Mwenyezi Mungu katika hii dunia kaweka kanuni. Kila kitu kinachokuja kina sababu zake, kina kanuni zake. Ukimuuliza mbona unalia, sema mimi nalia tu, sina sababu yote. Utamwona mtu ni chizi huyu. Huwezi kulia hivi hivi bila kuwa na sababu. Na hata kucheka, wakati wacheka tu kuuliza wewe mbona wacheka tu, sema mimi mwenyewe nacheka tu, kuna sababu ndio, sina sababu, nacheka tu. Lazima utaona huyu chizi. Kulia kuna sababu, kucheka kuna sababu, njaa ina sababu, si kila kitu kina sababu. Na haya matatizo pia yanayopatikana katika ndoa zetu, ambayo leo ni matatizo kweli kweli. Watu wamechanga pesa mpaka watu wanaambizana, usipomchangia mwanangu, katoa mchango nyarusa mwanangu, udugu basi, udugu nakufa. Watu wanakuchukua na madeni na nini, harusi inafungwa leo, baada ya miezi 6 au mwaka, watu tayari wanagombana na wanaachana, wengine wanaachwa wana mimba, madeni hajalipwa, watu wanaachana. Lesh, why? Kwa nini? Sababu ipo. Awalan, kiutafiti wangu mimi, sijui wenzangu mtasemaje, watu wanafanya ibada ya ndoa bila ya kupata elimu ya ndoa. Na ibada yoyote lazima kuwa na elimu itangulie, na si ibada tu, kitu chochote. Kuna vitu, kuna ilmun almauhub wal ilmu almaksub. Kuna ilmu ambayo mtu amepewa kuzaliwa nayo. Ukiwacha mtoto wa kiume na wa kike chumbani wakakaa wakapevuka, mimba itapatikana tu, lile ni jambo mwenyewe Mungu tu. Lakini kuna vitu, kwa mfano kama vitu kama kumwambia mwenzio I love you, yeye naye akwambia I love you too, Wakati akikwambia vile uso wake utakuwa uko vipi, sauti yake itakuwa. Kuna vitu kuna elimu za kupata. Kwa hiyo ndoa ni ibada, inataka elimu, na wengi hatukupata elimu. Sijui ni wangapi hapo wanaweza kunyosha vidole ambao kabla ya kuoa waliwekwa chini wakapewa elimu ya ndoa. Nataka watu watatu wanne tu wanyoshe vidole kwamba walipotaka kuoa wao waliwekwa chini wakapewa elimu ya ndoa. Sasa kweli tutapatia kwenye ndoa kweli? Tunaenda mazoea, mazoea tu. Kuna msemo wa Mufti alisemaje? Sijui acha mazoea, sijui nini, sijui wasemaje ule msemo.
Jitambue, badilika, acha mazoea.
Kwa hiyo tunaenda ndio matatizo mengi yanatokea. Angalau afadhali kidogo watoto wa kike, afadhali kidogo wawekwa ndani wakapewa mawili matatu. Sasa yule atakuwa chini yako wewe, wewe ndio msimamizi wa nyumba, huna elimu. Kitakachotokea hapo ni kitu gani? Ni kitu gani kitakachotokea?
Kwa hiyo kuna vitu vimewekwa katika maisha ya ndoa. Hivi vitu vimewekwa kwa ajili ya ndoa itulizane. Ni kama vile wanaita ukinunua labda pasi au redio au hata gari, kuna kile kitu kile, kuna yale maelekezo yake mnahitaji wasomi, si wengine wanaita katalogi, sijui nini. Kuna yani unasema kwamba gari hii haitumii mafuta mengi, ukitumia mafuta mengi itakuwa hivi. Gari hii ukitia gea lazima upumzike kidogo hivi, yani upate kwenda salama. Lakini ukipewa hivi hivi bila kupewa ile taaluma utaiharibu gari, pasi pia utaiharibu. Kwa hiyo kila kitu kina maelekezo yake. Dini yetu ya Kiislamu inataka watu wakioana ndoa yani itulie, familia itulie. Familia ikitulia, baba mwenye nyumba, mwenye familia ile, utafanya mambo yako vizuri, na mama naye atafanya mambo vizuri, na tutapata jamii nzuri. Maana mwanzo wa jamii nini? Ni familia, ndio jamii ndogo ile. Ikiwa ovyo basi uko ovyo. Nyumbani kukiwa ovyo, ukitoka nyumbani kwako ovyo, kazini kwako hutofanya kwa ufanisi. Ukitoka nyumbani kwako safi, ndio utaweza kumwona mtu anaendesha gari, anaendesha umekaa, alafu unamwona atabasamu, wamuulize namba, acha wewe, ametolewa vizuri nyumbani, kasindikizwa, akapigwa busu, akaombewa na dua. Mama naye kule, wakati wewe unakwenda huko, hujafika popote, kashakusindikiza, hujafika popote, anakupigia simu, unapokea na lolote, anakubusu tu, hamwa, basi anakata simu, unacheka cheka, yaani unaingia pale kazini uko vizuri sana. Sasa hivi vitu vya kufanya mambo haya yapatikane vinaitwa alhuququ zawjia, haki za mke na mume. Asimame mtu anitajie haki tatu tu zake yeye kwa mkewe za ndoa, na ziko nyingi. Sasa hivi vitu visipojulikana hivi ambavyo ndio vya kuisimamisha ndoa, ndoa hii sikutulia, kutwa itakuwa ni magomvi. Kesi nyingi, kwa uzoefu wangu mimi, simu yangu naita mahakama. Shehe, huwezi kuamini, kuna kesi zinatoka Mbeya, mimi niko Vikindu naamua kesi Mbeya. Kuna kesi zinatoka Kigoma, mimi niko Vikindu, simu yangu ni mahakama. Kiuzoefu kiangalia zile kesi zenyewe ni kesi basi, ni mambo yani mpaka unashangaa, yani hii ndio huyu anaondoka anakwenda kwao, huyu anampiga mwenzake kwa jambo hili. Kote ni kukosa elimu ya ndoa na kumuiga yule ambaye ndio ametupa elimu ya ndoa. Kumwiga alikuwa anafanyaje Mtume Muhammad sallallahu, alikuwa na wake wangapi Muhammad Rasulullah? Asimame mtu duniani, sio hapa nani Mbeya, aseme kwamba kuna siku moja Mtume alimtishia, alimkosa kosa kofi mke wake. Asimame mtu asome vitabu vya sera vyote, Qur'ani yote, hakuna kwamba alimkosa kosa kofi tu. Sasa sisi tunavyoishi katika maisha yetu ya ndoa tunamwiga nani? Na Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abu Bakar kaja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wamevurugana, wametatizana yeye na Aisha radhiallahu anha, mtoto wa Abu Bakar. Nani akataka kuingilia yale mambo pale, akamwambia haya haya, mimi mmenipa ruksa, haya ongeeni nijue tatizo lenu nini. Mtume na Aisha na Abu Bakar waka pale. Sikiza kizaza hapa. Aisha kwanza ni mwana mdogo, kijitoto tu, alafu mbele ya babake, alafu mbele ya mumewe, alafu ni mtume wa Mungu. Anasema hivi, Mtume anamwambia Aisha anze yeye. Aisha anamwambia anza wewe mtume, lakini usiseme uongo. Aliyempiga Aisha kofi ni baba yake, alimtia bonge la kofi, akanyanyuka akakimbia akajificha nyuma ya mgongo wa Mtume. Mtume anamwambia Abubakari, sikukuita hapa uje umpige mke wangu, nimekuita hapa uje nani. Amejificha huko, na maana alikuwa atakanyanyuke tena. Abubakari akatoka. Mtume akamwambia, umeona nimemzuia jamaa sikumalize. Ugomvi ulishapo hapo. Anasema
Allahumma salli ala.
huu tukimuiga nyumba zetu hazitotulia.
Baridi kabisa.
Katoka Mtume usiku wa manane. Si mnajua wakati ule, wakati huo wa Mtume vijiji vile ni poripori tu huko. Katoka usiku kaenda kujisaidia. Kaenda kujisaidia, anarudi, ingia ndani, mlango umefungwa.
Na mtume asema wallahi utafungua. Mke asema sifungui. Mtume yuko nje. Baadaye ndo afungua. Kufungua mlango ule, mtume ajieleza, mke wangu mimi nilitoka kwenda chooni, usione kwamba mimi nimeenda kwa wake zangu, hapana. Hii ilete picha kwetu sisi, ndio umefungua mlango kiza kama hicho, alafu umeingia ndani, mwanamke ufungia mlango, ukiingia hapo ndani inakuwaje? Huyu ndio wa kuigwa. Sasa katika elimu za ndoa na nini, haya hizi sira za mtume, mambo yake yote ambayo alikuwa akiishi na wake zake yamo mle. Lakini sasa sisi hatusomi mambo ndoa. Mtu amepata mtaji wake, kafungua biashara yake, mambo ameenda mazuri, kanunua gari, kajenga nyumba na nini, hakuna jingine. Sasa ni kuoa tu, ni kumweka mwanamke ndani. Kaenda kumchagua mtoto watu, katafuta mpaka akapata, sawa, huyu ndio mwenyewe, huyu atanifaa. Kamchukua kamweka ndani. Mwaka wa kwanza, miaka miwili mitatu, tayari vurugu, asema we mtoto mshenzi, huna adabu nini. Aliyemharibu huyu mtoto ni nani? Kwao si ulimchukua yuko salama salimini, si ana adabu zote, kaja karibika kwa nani? Mharibifu ni nani? Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Wanaume mwatakiwa msome ibada ya ndoa, ibada yoyote lazima uisomee kwanza. Sisi upande wa pili, semina zinafanywa kabla ya ndoa. Jamani, sisi tushaka na mufti wa Tanzania katoa ruksa, tumefanya makongamano. Mimi nadhani tumehudhuria makongamano mawili. Kuna moja hakuwepo, alienda kuzika Tanga, alikufa Sheikh Suleiman Bwana, na ni mtoto wake Muhammad Suleiman Bwana yule. Ikawa akabaki wakati ule Sheikh wa mkoani Alhadi, pakawa pale na viongozi kutoka Zanzibar, mashekhe wa makatibu wa mufti na nini. Akafungua, jamani, anzisheni mikoani, vijijini, kwenye wilaya nini, vituo vya kufundisha ndoa, mambo ya ndoa. Na kongamano lingine tukalifanya, akaja Wajima, akaja nani yule sijui Chalamila na nini, watu wanazungumza kwa nini talaka zimekithiri. Yote ni kwamba watu hawapati elimu ya ndoa, hawapati elimu ya ndoa. Na ile mwanamume kuambia kwamba nani, kwamba idha atakum man tardawna khulqahu wa dinahu fazawiju, atakapowajia mtu ambaye dini yake na khulqa zake ni nzuri, sijui muozesheni. Watu wameifasiri sivyo kabisa, kwa sababu nimeangalia watu wenye matatizo mengi kwenye ndoa ni mashekhe. Hawa wanaojiita salafi, hawa wanaojiita answari, hawa mashekhe wengine, yani ndoa na matatizo kweli kweli kwenye ndoa. Uislamu wa kuingia hapa hapa ndani wakina Abubakar ni wengi kweli kweli, ukiona hapo watu wanaingia, lakini tabia zao na wake zao yani tofauti na swala za inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini angalia watu wanaoswali swala tano, ukiambia wanavyoishi na wake zao. Tunawalaumu kila siku wanawake, wakiachana mume na mke, basi mwenye matatizo ni mke. Hakuna, sisi wanaume tuna tabia mbaya. Kwanza elimu hatuna. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa na ujua na wasiojua? Jibuni kina baba. Wanawake wamefundishwa, sisi hatujafundishwa. Tuko sawa sawa na wanawake ambao wamefundishwa mambo ya ndoa. Kwa hiyo waharibifu ni kina nani majumbani? Ni kina nani? Mungu anatungoja. Ndoa zinaenda kutuchoma. Hatutaki kusoma, tunajifanya tunajua kila kitu. Mimi sikusoma, lakini huwezi kunibabaisha kitu. Maneno ya kipumbavu kabisa haya. Na kusoma, alilmu min almahdi ila lahdi. Bado mashekhe wapo, watumieni. Soma mambo yako ya ndoa, na watu wameandika vitabu vya ndoa kwa Kiswahili wengi tu, lakini watu jamani, ndoa zitakwenda kutuchoma. Usipojua haki za mke wako ukawa unamdhulumu. Mungu anapenda dhulma. Inni haramtu dhulma, mpaka mwisho wa hadithi. Mungu asema mimi nimekataza dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe si mdhulumu mtu, na nyinyi nataka la tadhalamu, msidhulumiane. Kama hujui haki za mkeo wewe, si utamdhulumu? Unaenda kusema nini kwa Mungu? Walimu hakuwepo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mashekhe wameletwa hapa. Mungu hamwadhibu mtu mpaka ampelekee ujumbe, alete mitume. Mitume imepita, wakaja wakaja, leo hawa waliopo ni warathatul anbiya. Njoo washikeni makoti, washikeni kazi, tunataka tusome tujue. Lakini wanaume hawana muda. Maisha, tunatafuta maisha nusu saa, lakini kuiangalia ile timu hapa inaitwaje ile King Ford si nini, watu wanakaa masaa yote wanaangalia ikicheza na Yanga, ikicheza na Simba, ikicheza na nini, muda nao. Lakini mtu wa mji wa kuja kukaa hapa, jamani, Mtu hatoingia peponi wala kuingia motoni bila kuulizwa na Mwenyezi Mungu muda wake aliutumia vipi. Tuweke majibu, muda wetu tumeutumia vipi. Na nyinyi wasomi Mbeya kuna wasomi wengi ndio mnaosema nini, time is money, wakati ni mali. Mnautumia vipi? Ndio mnautumia kuangalia mpira, lakini kuja kusoma mtaki kusoma. Kutwa ni kugombana na watoto wa watu tu. Mtu anakaa kwenye mpira, mtoto watu kapika chakula, ubwabwa wa Mbeya ule kaupika vizuri nini, angoja aje amlishe mumewe, dume limekaa huko kwenye, linakuja saa 4 mpaka mtoto amechoka akoroma namna hii. Angekuwa afanya hivi ingekuwa balaa, maana mwanamume ndio mwenye haki peke yake, mwanamke hana haki. Mungu watoto amewapa haki, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wala wewe mwanaume huna utukufu wowote bila Mwenyezi Mungu, ile yule anayemcha Mungu akiwa ni mwanamke basi ndio mtukufu. Kwa hiyo wanaume tuna matatizo. Mimi nasema matatizo yote ya ndoa haya ni sisi wanaume. Naye anapinga? Naye anapinga? Ni pale pale wanaume atakapokuwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Mwasemaje huu msemo?
Sahihi.
Ni sahihi au sahihi? Kwa hiyo tunatakiwa tuweje ili tuwe wanaume kweli?
Tuwe wanaume kweli.
Tufanyeje? Tubadilike vipi? Wama alayya ila albalaghu almubin. Mimi nishafikisha, Mungu ni shahidi. Kesho kwa Mungu akiniuliza Allah, nilifika Mbeya, shekhe wangu kadhi alinipeleka msikitini, na yeye ndo ameingia una kaka nani shekhe naye nilikuja naye na mashehe, tumefikisha kwenu, ni nyinyi wenyewe. Tumeambiwa tusiwalazimishe. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Una akili, ni wewe mwenyewe. Utaingia kaburini peke yako, utasimama peke yako wewe na Allah. Hakuna kukutetea kwamba kuna na mawakili, hakuna. Na sisi ndio tumekufikishia sasa. Soma, jua haki za mke wako kwako na haki zako kwa mke wako, ili uishi na mke wako vizuri. Sawa jamani? Kwani kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Nusu saa tu shehe, nusu saa tu njoo hapa. Shehe, tupe nusu saa tu, sali moja tu, tukimaliza tunatoka. Basi. Lakini kama tutaenda hivi kila siku, matatizo yatakuwepo ya ndoa kila siku, kila siku. Lazima ndoa isomwe bwana. Ndoa ni raha bwana. Maana maisha ya ndoa leo yalivyo maisha ya ndoa leo, ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, ikiwa mbwai na iwe mbwai, ndio tunavyoishi. Wewe utanibabaisha nini? Mimi ndo mwanaume bwana, usinibabaishe. Mimi sitawalwi na mke bwana. Hakuna kutawalana baba, ni mambo ya mapenzi tu. Mwanamke wala hapigwi ngumi. Mwanamke tataatharu bilkilmati hilwa, mwanamke anaathirika na maneno matamu. Kama ulivyomfuata mara ya kwanza, ulimfuata ukamwambia wewe mtoto mshenzi mjinga, nataka nikoe, akakubali. Au ulipiga mistari shekh? Ulipiga mistari, kupiga mistari, mistari tu mwanangu. Sasa ameingia huko ndani, bali mistari tu. Leo tupigwa mistari sisi wanaume na wanawake tukachekacheka na yule jamaa yule wa Yanga yule nani yule kijana yule Famau sijui nani yule jamaa, namuoni kwenye nani huko kwenye mitandao, yule kijana yule anayepiga hata kwenye nani kwenye shughuli ya kishki wakati wanaozeshwa wale kina nani, aliitwa pale, anaitwa kwenye sijui ni harusi ya mtoto wa Mwinyi Zanzibar, sijui kaitwa kule mambo ya mapinduzi sijui nini, yani anapiga mstari, anaitwa na watu, anapewa hela, mtu amekaa amsifie yeye tu. Hiyo ni mistari. Hakuna anayechukia kupewa mistari mizuri. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilayya wa bughdhi man moyo babu unapenda mambo mazuri. Hivi mimi naapa homework moja, alafu mtanambia. Piga simu, maneno mazuri alimtoa nyoka pangoni. Piga simu, mpigie mama, mpigie mama, yani unafanya surprise. Piga simu kama ana simu. Halo mama, salamu alaikum. Wa alaikum salam mwanangu. Mama, mimi nakupenda sana mamangu, nakupenda sana. Alafu tulia usikilize maneno ya mama. Au mpigie babako, alafu mwambie hivyo, baba salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba, mimi nakupenda sana wallahi, babangu nakupenda, Mungu akuweke. Sikiliza, wallahi kati ya watu wawili kuna mmoja atalia au wewe mwenyewe utalia majibu ya mamako. Haya ndio maneno mazuri ya kumwambia mwenzio. Je, mke wako umpigie simu, hello baby, I love you, nakupenda mke wangu. Ni wewe apite chizi tu, mpumbavu tu, ni chizi tu lanuka nuka mikojo lapita ile, nakupenda wewe, utachukia?
Itakupeni kwanza kidogo hapa itaingia, alafu hebu ondoka mpum. Lakini sasa kama si mtu wa kupita ukaambiwa na nini, wewe kazi yako ni mtu wa kununa nuna tu hapo. Mabusu imekuwa hakuna majumbani, kumekuwa kuna ukame wa mabusu kwa watu kuna nuna tu. Kadhi wangu, uzuri wa sura ni nini? Tabasamu. Uzuri wa sura ni tabasamu. Ndio maana unatembea barabarani namna hii, umekutana na mwenzako wala humjui, ukamwona anatabasamu na wewe unatabasamu, amekwambia utabasamu. Sasa kuna watu wanaume anatoka huku anaenda nyumbani, mtoto watu amejiandaa, akiingia tu ile unambusu, aingia wewe pale, waingia tu uko hivyo, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini mara tabasamu na yeye tabasamu nini, hamwa hamwa, mambo yanaendelea, upendo unaongezeka.
Allah.
Kwa hiyo jamani, nimeomba nisalimie. Mkija mkitaka niongee mtaniita, napatikana. Piteni kwa Sheikh Daudi. Leo nimesalimia tu, mkirudi majumbani naomba mkifika pale msalimie mkeo, mwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mke wangu. Alafu hapa pana nini?
Tabassum.
Pana tabasamu. Alafu unampa na nini?
Mkono.
Alafu una kazawadi. Tahadu tahabu. Kazawadi hata pipi. Mwanamke kukupenda sio kumpa pesa nyingi. Hivi vitu ninavyowaambia hivi vimetamkwa na nani? Ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa. Zawadi inaleta upendo, salamu inaleta mpaka Mtume asema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, niwafahamishe kitu ambacho mkikifanya mtapendana, salimianeni. Mtu anayekusalimia asiyekusalimia unampenda nani wewe? Watoto wako hapo nyumbani, hatoki kwenda shule mpaka akusalimie, akirudi shule akiingia hali chakula mpaka akusalimie, na ambaye atoka tu hivi hivi na akirudi ala, utampenda nani? Msalimie mkeo. Unatoka asubuhi mpaka saa 7 mpaka saa 9, wewe unarudi nyumbani hata salamu una kile ulipika chakula gani leo? Nilisahau hela pale juu. Utu gani, ubinadamu gani shekhe? Umeachana naye toka asubuhi. Ingia msalimie vizuri mkeo. Salamu alaikum mke wangu, vipi hali? Salama, ujambo. Na tabasamu shekhe, unampa na mkono, unamkumbatia, alafu kuna kazawadi. Kafanyeni hivi, alafu mtasema so mimi ni muongo, mtasema Muhammad ni muongo. Kafanyeni alafu mseme Muhammad ni muongo. Kafanyeni haya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashekhe, nimesahau. Nimewaletea zawadi. Nimewaletea zawadi. Wewe mwenyewe ununue na mkeo umnunulie, maana usome wewe ujue yale mambo na mkeo ayajue, lakini jina lenyewe limeingia kwa upande wa wanawake, zawadi mahususi kwa bibi harusi. Zawadi mahususi kwa bibi harusi. Ni kijitabu ndani humo, hatufanyi biashara. Ukitoka hapo nje utajua ni bei gani. Vitabu hivyo hapo inshallah.
Shukran.